Tukiendelea na habari zetu leo, ikiwa ni siku ya kuwakumbuka waliouawa katika vita vya pili ulimwenguni inayofahamika kama Poppy Day, wapiganaji wa vita hivyo humu nchini wamejumuika hapa jijini Nairobi kwa ajili ya kuwakumbuka wenzao na wale kutoka mataifa ya Jumuiya ya Madola. Wawakilishi kutoka ubalozi wa mataifa mbalimbali humu nchini walijumuika nao kukumbuka juhudi zao katika vita vya ulimwengu. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, wapiganaji hao hawajivunii chochote kutokana na vita hivyo, wakisema ndoto zao zimezikwa katika kaburi la sahau.
Walifika mmoja baada ya mwingine kama juhudi za kuwakumbuka wenzao katika vita vya pili vya ulimwengu. Mzee Thomas Bugi Gichama ambaye ni mmoja wa wapiganaji wa vita hivyo akirauka na wenzake kuja kutoa heshima kwa walioangamia. Masanamu haya mjini Nairobi yakisisimua hisia zao na kuwakumbusha maisha yao ya ujana.
What Kenyans should know is that the armies which liberated Europe were largely composed of people from all over Africa.
Sauti ya tarumbeta zikiwarudisha nyuma kimawazo, wakiwa na sare rasmi za vita na medali walizojichumia wakati wa kutoa huduma kwa serikali ya Uingereza. Kisha wakafululiza hadi katika makaburi ya ukumbusho wa vita hivyo katika barabara ya Ngong. Sherehe iliyowavutia watu kutoka pembe zote ulimwenguni, huku wengine wakiwa na sare zilizowafurahisha waliohudhuria. Kwa kweli ni mandhari ya kuvutia macho, lakini unapotazama kwa makini, urembo wa makaburi haya unadhihirisha waliopigana waliangamia wakiwa na umri mdogo.
Kama mtu anakufanyia kazi sasa, wewe kazi inakuisha, utamuuliza namna gani? Na sisi ilikuwa tuandiko kwa kupenda, ilikuwa tunasikwa, wengine nakimbia naingia vichakani, wanasikwa, wanakwenda kufanya tebo, wanakwenda pigana.
Mimi nilikuwa karani wa Second World War na nilikuwa ndani ya East African Intelligence Corps, yani kupeleleza.
Kazi yangu ni askari tu, askari nikaserve miaka 6 kwa government ya ini serikali ya British.
Vita vya ulimwengu vilihusisha mataifa mbalimbali yakiungana dhidi ya mataifa hasimu, huku zaidi ya wanajeshi milioni 100 wakihusika katika vita hivyo. Nalo taifa la Uingereza likapata fursa nzuri ya kuwakamata Waafrika na kuwasafirisha hadi maeneo ya vita kuwawakilisha.
Wakati nilikuwa kule nilipigana vita vya Taliani, nikaenda mpaka Gonda. Kutoka kule pia nilienda safari mpaka Burma, India.
Hakuna kitu tuliona mzuri kwa British hata kidogo.
Hata magati ilikuwa tunainama chini tunapigana, nilikuwa na plane, mimi nilikuwa nafika na plane, number one plane, napiga hata hapa napigwa na risasi lakini kapiga plane.
Tungelipenda Waingereza watukumbuke.
Miaka 80 baadaye, walioangamia katika vita hivyo wakikumbukwa, nao walio hai wakibaki walala hoi, lalama zao zikidhihirisha uchungu huo. Haya ni makaburi ya tangu ya miaka 40 ya ukumbusho wa vita vya pili ulimwenguni, vita ambavyo vilichukua uhai wa baadhi ya Wakenya waliopigania serikali ya Uingereza kwa dhati wakiwa na umri mdogo. Lakini kwa wale walio hai na ambao umri umewapa kisogo, wamesahaulika na kuachwa hohehahe. Mohamed Mahmud, KTN Jumapili, katika makaburi ya vita vya pili ulimwenguni, Nairobi.
Kwa kweli juhudi za mashujaa hao zafaa kutambulika. Basi tupate ripoti maalum ya utabiri wa hali ya hewa.